CCM oye! Mponde oye! Sasa ndugu zangu, kwenye kuaga naomba nizungumze mambo ambayo yako kwenye fikra zetu, ndimi zetu na nyoyo zetu, mambo ambayo baadhi yenu mmenifuata na kuyazungumza. Baadhi yenu mmenitumia ujumbe na kunipigia simu. Mmesema kwamba sasa nianze kwa kusema kwamba wote tunakubaliana kwamba utumishi wangu kwenu umefikia tamati kwa namna ambayo mimi na ninyi hatukutarajia. Si ndio? Naomba nirudie. Message ambazo mmenitumia, jumbe ambazo mmenitumia, wale ambao mmenifuata kuzungumza na mimi, na hata hapa leo mmesema kwamba utumishi wangu kwenu kwa nafasi ya ubunge umetamatika kwa namna ambayo hamkutarajia. Ndio. Sasa hata hivyo, naomba niseme kwamba kwenye chama chetu kutoteuliwa ni moja ya matokeo ya kuomba uteuzi. Kwa hiyo lazima kwa viongozi ambao wanaomba nafasi hizi uwe tayari wakati wowote kupokea uamuzi wowote. Moja ya mambo mazuri na ya msingi kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ni kwamba hakuna mtu spesheli ambaye kuteuliwa kugombea ni garantii. Naomba nirudie. Moja ya mambo bora na ya msingi kwenye chama chetu ni kwamba hakuna mtu mmoja ambaye yeye ni spesheli kiasi kwamba kuteuliwa kugombea yeye ni jambo la garantii. Mimi binafsi, kama ambavyo mmenisikia, nimeyapokea haya maamuzi na naomba na ninyi pia myapokee bila kuweka hasira wala kinyongo. Kama nilivyosema, moja ya mambo yaliyonisukuma nije hapa siku ya leo ni simu nyingi na message nyingi mnazonitumia kana kwamba kuonekana mmefadhaika, kuonekana mmenyong'onyea, kuonekana mmekasirika, kiasi kwamba napata hata wasiwasi wa kuwaunga wale walioteuliwa. Sasa mimi niseme, naomba jambo hili tusiliruhusu. Tubaki kwenye imani kwamba kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ambayo mimi niliwahi kuwa mjumbe wake, wala basi tutulie kidogo basi. CCM oye! Basi tumsogeze mama pembeni huyo ili tuendelee. Mponde oye! CCM oye! Mponde oye! Naomba niseme kwamba kumekuwa na maneno mengi. Naomba utulivu kidogo. Naomba niseme kwamba kumekuwa na maneno mengi na nadharia nyingi kuhusu sababu za uamuzi ule wa kamati kuu. Mengi ya maneno hayo na nadharia hizo ni za uongo na uchonganishi. Na wasihi tubaki katika imani kwamba kikao kikubwa na cha heshima kama kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, ambayo mimi niliwahi kuwa mjumbe wake, siku zote kitafanya maamuzi kwa kuzingatia maslahi mapana ya chama chetu.
Lazima mimi kama kiongozi, lazima wakati wote nibaki na imani hiyo. Kama mwana CCM nikipata taarifa nyinginezo nitakuwa wa kwanza kusema, lakini kwa sasa tunaenda na imani hiyo. Sasa utamaduni huu wa wana CCM waliokomaa kupokea matokeo na maamuzi ambayo hawakuyatarajia, wakati mwingine umepelekea baadhi ya watu kusema bana, huko kwenye CCM nyie wote ni wanafiki, kwamba inawezekanaje umeomba jambo, umewekeza jitihada ya kulipata na rasilimali, afu likaenda kinyume chake, na wakati mwingine watu wakawa wanakuzongazonga kwamba bana haikuwa sawa, alafu wewe ukaona kwamba ni jambo la kawaida, huonyeshi maumivu, huonyeshi hasira. Baadhi ya watu wanasema hicho ni kinyume cha uhalisia wa hisia za kibinadamu, kwamba wewe ni binadamu, hivi kweli unakuwaje kawaida kwenye jambo kama hilo? Haya ni maswali watu wanauliza. Ndio maana wanatuita wanafiki, kwamba haiwezekani, we muongo, umekasirika, umenuna, hapa unatudanganya, lakini kwa kificho unafanya fanya fujo huko, kwa kificho unagawanya gawanya watu, kwa kificho umekasirika. Hayo yanasemwa. Sasa ninyi ni wanabumbuli, mnajua mimi kwa kauli na kwa vitendo hamjaniona wala kunisikia nafanya choko choko zozote za kuvuruga chama chetu Bumbuli. Uongo kweli? Kwa mimi ninayo yasema hadharani kuhusu nilivyopokea jambo hili ndiyo ninayoyafanya nikiwa mwenyewe. Kwa hilo la kwanza. Lakini la pili, watu wanauliza bana, haiwezekani. Na yuko rafiki yangu mmoja hapa anaitwa John Marwa, alinivamia ofisini akaniuliza, wewe mbona unaonekana wewe jambo limetokea unaonekana wa kawaida tu. Sasa nataka nimjibu yeye na wenzake kwamba sababu ni mbili. Sababu ya kwanza, mimi ni muumini na muamini Mwenyezi Mungu sana, na naamini kila linalomtokea mtu na kila linalotokea ni kwa mapenzi ya Mungu, kama baadhi mlivyosema. Na mimi namshukuru Mungu sana, amenibariki kwa kunipatia watu wake, watumishi wake wanaoniombea sana. Sasa wakati mwingine zawadi kubwa anayoweza kukupa muumba wako Mwenyezi Mungu ni kuufunga mlango ambao wewe umetaka sana kuuingia. Wakati mwingine majibu ya sala na dua ni kukukatalia kile unachokitaka. Mimi ndio imani yangu. Kwa hiyo mimi sifadhaiki, na naomba na ninyi msifadhaiki, kwa sababu mlango huu wa utumishi wangu kwenu kama mbunge haukufungwa na binadamu. Mlango huu umefungwa na Mungu, na ameufunga kwa makusudi yake mazuri zaidi. Ukiwa mtu wa imani, jambo hili halikusumbui. Kwa mimi kama mtu wa imani nimepokea kwamba kila litokealo ni mapenzi ya Mungu.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel.
kuonja ladha mpya ya maisha.